Wadau, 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 wadau.
Eh, sasa jo.
Ni aje?
Poa sana Kamush.
Uko fiti?
Uko fiti jo.
Uko wapi sai?
Wa mimi nikisikia tu naambiwa tu ni Mombasani huko hivyo, lakini sasa umeniambia ni South Coast.
Mombasa. Sasa huku kunaitwa South Coast. Habari yako?
Njema lakini uhali gani?
Uhali gani?
Ehe.
Uhali sawa. Ama hakuna kitu kama hiyo. Jehovah, for you have done so much for Kibunja, kwani haujui hii song?
For me. Let down to Jehovah.
To Jehovah, for he has done for me.
For me.
Kibunja. No, no, Kibunja. No, haujuangi hii song?
Abuda, unachoma. Mtu wangu vile nimeingia deep.
No, no, mi. Ah, umenishtua sana. Ani Kibunja hujui hii song?
Kwa wewe unajuaje na ni Gikorino? Ate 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 ate.
Hapana, si mimi naimba vizuri. Hapana, kwani mimi hausikii mimi naimba vizuri? Wewe ndio unaharibu.
Ah, tuende chorus.
Mimi nasema
Chorus.
kwa nini unanifuata?
Ah, si ndio, follow the leader.
Karibu sana. Hii ni YouTube channel ya Hiram Maina, Kamuhunjia and tuko Diani, South Coast Hoteli,
Bua. Boab, ni Boab.
Beach Hotel.
B, B, sawa.
Na ni courtesy of hey, my friend Top Choice.
Top Choice.
Na tuko hapa, we are enjoying and tuko hapa na Kibunja.
We.
Kibunja, si usalimie mafans.
Amenitendea, amenitendea.
Nimekutolea, hujaiona hivi.
Imani wazee, wazee.
By the way, ushaikuja Mombasa, sema tu kweli.
Hii nimekuja once lakini si place kama hii.
Of course.
Niko nikupitia.
Oh, nikupitia tu.
Alafu nikapigwa ni picha kwa mapembe.
Now, hey, my friend, huko kuna kelele.
Sikupita hapo.
Hapa kama ulikuja kwa mapembe.
Kuna mazi.
This is a place.
Hapo ni Diani mtu wangu.
Hey, hapa ni Diani, my friend, kwa beach.
Mafans mko aje? Tuko fiti hapo mazi, tunajinice na we thank God kwa sababu ya Top Choice.
Top Choice.
Sikunafikiria kitu kama inaweza nini inaweza fika.
Inaweza happen.
Ati mtu amekaa mahali tu anasema, jamaa kuna kitu amedu. Ni God.
Ni God.
Ni God mazi.
God amekuwa faithful and we thank Top Choice maana tuko hapa kwa sababu ya courtesy of Top Choice and tusisahau pia na Zero Hero Properties Limited kwa sababu pia kama sio yeye pia hatungekuwa hapa.
Yeah. Na Zero Hero Properties. Hatungekuwa hapa by the way. Hatungekuwa hapa.
Hatungekuwa hapa and we thank God for hao watu na mimi nawaita vessels of God.
Yes. By the way.
Unaona? So Kibunja, saa hii unasikiaje?
Ni saa 7.
Ni saa 7?
Mtu wangu saa hii kuko fit.
Usiniambie unasikia njaa.
Nasikia njaa kwa umbali lakini basi kudishi nayo. Mimi nashukuru tu God kwa sababu unakumbuka ile video tulifanya na wewe kwa Dimori hapo nje?
Sina kumbuka. Hapo kwa Dimori tukienda kwa Jalas.
Tukisema na tukasema tukamalizia tukaenda kwa Jalas. Tukasema tenda wema nenda zako.
Nenda zako.
Sasa hii ni rudi zako sasa.
Kwani hii ndio nenda zako?
Imerudi. Mtu wangu.
Hey, Kibunja.
Ai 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 ai. Mimi ndio nishtuka nikisikia ati Top Choice wamejitokeza. Wamedunga ndege kwenda kurudi.
Kurudi.
Alafu si hivyo tu. Dish kukula kula mpaka uchoke.
Na ukunywe mpaka lakini chai.
Siku ngapi? Chai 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 ni chai tu. Yeah.
Sasa hebu sasa niambie stori za our friend Omosh zimefikia wapi?
Yes.
Process imefikia wapi sahi?
Ah, okay, before hata tufike huko, ningependa kuambia wasee cause ma audience wetu wametutazama kwa miaka mob.
Kweli kweli.
Mimi na Omosh tumekuwa na kale ka tunapelekana hivi kwa Tahidi kila time tuna kwa life pia.
Kwa life pia.
Okay, si ni mabesti.
True.
Ni sasa ulipata kuna vile kulienda, but we thank God kwa sababu kuna watu walisikia. Sasa so far so good, tumeenda vizuri. Juzi ni jana, juzi tulikuwa kwa grao pale tukafanya ground breaking. So ndio nyumba ianze kujengwa. Watu wamejitokeza, my friend. And thanks kwa Wakenya. Cause kuna watu wangesema, "Ah, jamani nini huyu jamaa ako hivi na hivi, yeye ni actor," vitu kama hizo. But kuongea tu kweli, ule mtu alikuja kwa ground, alijua yenyewe kitu iko serious, eh. But we thank God kwa sababu wale watu wamejitokeza. Tunashukuru Mungu kwa sababu sasa ataka kufiti, anataka tu poa. Na hiyo ndio furaha yetu. Mimi kujitokeza ama kufanya kuja na ma ideas zingine za kusaidia jamaa wetu. Siko na kuja kuna return itakuja, kuna itajitokeza. Wewe pia maybe
Ah, si hatukufikiria.
ukashoot ka kitu hivyo tu kusaidia, kwa kuna YouTube channel, vitu kama hizo. But tunashukuru Mungu kwa sababu kitu imekuwa tu poa, iko fiti.
So tunaanza kujenga when?
Hata nasikia by the way kujenga kushaanza already.
Aya, imeanza kujengwa.
Ai, si tulichimbua hizo manini, hizo tractor ikuja ikachimbua hiyo mchanga na nini na nini. So sikia kwanza sijui next week.
Kwa hivyo lazima tu visit huko tuonyeshe viewer the progress.
Hii kitu tunarudi. Hii kitu inaenda nayo nayo.
Tunarudi. Next week tunaanguka huko tukitoka hapa.
Mazi.
Si ndio?
Kwanza ile kitu inaibamba ni wasi bado nakam.
Wanakaa.
Kuna kampuni inasemaga, ai, enyewe si kuna kitu wakati tunataka kufanya kitu but tulichelewa, tutafanya nini? Tunaambia kujeni, kujeni tusaidie bro. Jenga hapo, leta mawe, leta fanya nini? Ama ile kitu ungependa wewe kudu kama wewe kampuni ama kibinafsi. Unaona, so cause ni kitu vile ni kitu inatoka kwa heart. Si lazima uambie ati lazima ufanye 1 2 3. Ile kitu utasaidia kwa sababu ya hii jamii.
Kweli.
Fanya.
Fanya.
Fanya. Alafu enda zako. God atakulipa. Mazi.
Kwa hivyo people, watu mafans wanaweza endelea tu bado kusupport Kizangila in terms of pia pesa, mchanga, mtu anything, any support.
Yes. Pesa, mchanga na nini. Na sio hiyo peke yake by the way bro. Hata word ya kuencourage jamaa. Kuna mtu anaweza sema ana do.
Anado.
But kuna word unaweza mwambia ichange life yake. Unaona eh? Kuna akipata ile speech yake nisikia kuna mtu alimpatia bob. Unaona eh?
Kweli kweli kweli.
Huyu maybe hata hakuwa na do.
Hakuwa
Unaona, but akona hiyo moyo ya nini?
ya kupatiana.
Sasa basi naambia wasee, sasa iko tunajenga. Tuna idea ni tujenge nyumba ngapi?
Mbili.
Mbili. Na wasanii wamejitokeza, wamekama wamesema nitajenga, nitaleta mawe. Sisi tuambie kwa sababu nini Zero Hero ilijitokeza wakasema tutapeana hii na walifanya kazi poa sana. Sisi tuambia wasee, leteni mali, leteni mchanga, changarawe, nini, leteni mabati, dirisha leteni, furniture leteni, mlango iko open. Tusaidie bro wetu na tusonge kusonga.
Kwa hivyo watu wanaweza tuma wapi?
Kuna paybill number, ndio iko hapo kwa nini
Hii yenye imesimama hapa kwa screen.
kwa screen. So mnaweza tuma pale na mambo itakuwa tu sawa.
Aha. Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa, yes.
Sawa sawa Kibunja, tumeshukuru sana. Pia ni vizuri tushukuru. Mimi mtu mwenye sitakangi tusahau ni viewer, kwa sababu pia kama sio yeye hii story ingekuwa hapa, si ni wao waliwatch, si ndio?
Yes. Yeah. Haingekuwa hapa. Ni wale watch.
Na wakafanya iende mpaka iende viral.
Na yes. Imagine.
So tunaku appreciate sana mpaka we viewer and tunasema, mimi nasemanga the heart that gives is the heart that receives.
Correct.
Leo ni Omosh, kesho ni mwingine, kesho kutwa ni huyo mwingine, na kesho ni wewe, si ndio?
Yes. Ah, by the way. Ni kweli?
So ni mzuri tunasaidiana, kwa sababu ukipatiana Mungu tu atakukumbuka pia wewe wakati utakuwa na shida.
Yeah. Yes. Ah, ni kweli, ni kweli.
So ni vizuri tuendelee kusaidia Omosh na tunashukuru sana. Remember we are here because ya courtesy of Top Choice
Top Choice. Tours and Travel.
Tour and Travel and of course Zero Heroes.
Zero Hero Properties.
Yes, Properties Limited.
Yes.
Tunawashukuru sana na tutakuwa tukiendelea tukiambia tu viewer of course progress.
Yeah.
Tukirudi Nairobi si tutaenda huko tutawaonyesha, si ndio?
Tunaenda huko. Ah, sana. Ah, lazima tuchape hata huyu jamaa interview.
Kabisa, kabisa kabisa.
Huyu jamaa Zero. Huyu jamaa mnoma, ni mnoma, ni mnoma na ako na roho safi sana.
Mnoma kabisa. Ako na roho safi sana na tunasema tu wabarikiwe.
Boss, kwanza nasikia barikiwa na but then nimesikia lunch tunakula octopus.
Octopus. Wewe. Octopus, unajua sisi Wakorino hatukulangi hizo.
Nashindwa kitu. Unajua nimedispute sijaiona.
We.
So nimezoea githeri, ngima, iguna ka avocado na nini
We, sisi Wakorino hatuwezi kula. Unataka nifukuzwe church Kibunja?
Ah, nikusema nasikia menu, unajua sasa uta choose.
Wewe.
Unakula nini? Okay, sasa by the way, kuna githeri, kuna
Githeri, ehe.
Mukimo, nduma, mashed na ile kitu Sasa Githeri.
Ehe, mukimo, Sasa si unaona mimi hapa sasa nakula githeri. Sasa wewe ukikula octopus na
Ile kitu sijai kula, wacha nikulia hapa kwa sababu sijaiona mtaani.
Wacha ukulie tu hapa juu kitu unajua tu.
Sijai mtaani.
Ni sawa sawa.
Anyway, thank you so much guys. Tuko fiti. Tuko poa.
Kabisa. Tumeshukuru. Remember to subscribe to my YouTube channel Hiram Maina aka Kamuhunjia, and of course God bless you. Watu wadau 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 wadau.
Sasa Poa sana Kamush.
Ni aje? Uko fiti?
Uko fiti jo.
Uko wapi sai?
Wa mimi nikisikia tu naambiwa tu ni Mombasani huko hivyo, lakini sasa umeniambia ni South Coast.
Mombasa. Sasa huku kunaitwa South Coast.
South Coast.
Diani, Ukunda.
Diani. Yani place sikuwa na dream ati naweza kuja kufika kwa maisha yangu yote.
Ehe.
Sikuwa nafikiri naweza kuja kwa hotel classic kama hii kwa maisha yangu yote. Can you imagine singekuja kuona yani maji kama nimerelax maji moto. Kwa sababu nisha kujaga, lakini sasa kuna ile area kama hii, tuseme area kama hii sijawahi.
Na kama hii uko ifikiria. Na ni vizuri tuambie viewer ama mwenye anatutazama saa hii.
Ai.
Tuko hapa courtesy of Top Choice, eh? Ukiona tumevaa hood, Omosh ako na t-shirt hapa imeandikwa Top Choice Tours and Travelers. Hiyo ndio imetuleta hapa. Watu wasifikirie ati ni sisi tumejileta.
Ah, tuwezi afford hii. Kwanza mtungia hizo do.
Manze.
Ningebai nazo mabati ama bai nazo msumari. Lakini wakasemaje, Top Choice wakamuaje?
Exactly.
Dmore umekaa mtaani sana na nasikia history yako vile uko na labda unaweza kuwa na ma stress kidogo mingi. Wacha tu nipeleke round tu mahali. Mimi nafikiri napelekwa round hapo hivyo tu, hata mazee ilikuwa ni surprise. Ushaona ile mtu anakuambia Dmore fanya hivi, beba tu shati mbili tuende round. Mimi nilikuwa najua tu labda tunaingia tu round ya Moshadha area tu fulani. Buda. Mimi ndio huyo ka Buda shua angani. Nikamuuliza Buda, tunaenda? Poa sana dadi, mambo? Fete sana. Au ni mafans ka wewe tu bado wananigotea, wanasikia tu raha tu vile niko hii area. Although nasikia pia mi raha because of one thing. Nimetoka ile area nimezoea, imekuwa tu so common, imekuwa tu ukuta ni zile zile, barabara ni zile zile, streets ni zile, watu ni wale wale. Yaani unaangalia hivi place nilikuwa na mkaga, unaangalia hivi unaona guy, ndakuja hata panda ma 3 nifike tao. Unajua nishafika kama siku moja nikajiuliza hivyo. Ndakuja panda ma 3 nifike tao. Kwa ndakudu juu sina kwenda kudu tao. Lakini na thanks to Madhimu Huja. I think Joel ulitoboa hiyo something, nikapata na watu wa nguvu. I my fans.
Na ni vizuri Omosh pia mimi nataka pia uongeleshe uwashow tu ni asanti, maana kama sio wao walimake mpaka hiyo video iende viral. Hatungekuwa hapa.
Ni hao, ni nyinyi mazi. Mpaka nyinyi mkafanya Top Choice, wakajua pale niko, wakanisakanya, wakanipatia tu tika round tu kadogo tu nikam at least ni refresh nikirudi mtaani, at least niko fiti, niko focus. Na you guys sitawahi let down. Maanake I know aki tena you guys wengi sana mlisacrifice. Labda hiyo soul uko buy nayo unga, labda hiyo soul ilikuwa buy nayo cabbage, labda hiyo soul ndio ulikuwa nayo tu peke yake. Kuna mtu alitumia mpaka bob, na labda hiyo bob ndio alikuwa nayo. Unajua kuna ile mtu ni bob.
Mtu akakutumia bob.
Mimi sijui kama unaweza fikiria ulikuwa unanienjoy, mimi kwangu nilichukua vingine. Mimi nilichukua hiyo bob ndio ulikuwa nayo. Lakini kajua hiyo bob mmetumia 27 kutupa hiyo bob. Ama unatupa ngapi? Na 10 bob.
Bob.
Bob tumeona? Bob tumeona?
Bob utumwa tu ni sare.
Sare. Ah, sasa watu hakuna ile, lakini unajua kitu moja ulitumia bea. Lakini haina wasi, ulitumia kanangos. Ah, lakini haina ile. Buda. Hakuna ile.
Hakuna.
Ile bob sikuwa nayo, lakini nilibamba sana. I know kuna wengi sana you guys, wengine hata unipigia simu ananiambia nyo Mosh, mimi sina anything. Lakini kitu moja tu naweza kupatia ni maombi. You guys mnanifanyaga hiyo maombi. Hiyo maombi nilikuwa napiga magoti nikimwaga machozi nikilia. Hiyo maombi sa God alisikia. Please nakuomba tu hata saizi endelea tu kuniombea. Na mimi wacha niwaambie kitu moja. Although mimi siwezi rudisha kila mtu shukrani ama yani hakuna tunaweza wafanyia. Mimi the only thing naweza wafanyia tu ni moja. Mimi na put tu kwa grace of God. God awabariki nyinyi, familia zenyu, watoi wenyu, wachukuu wenyu, vilembe, vilembe kweza. Yani hiyo mstari yote God iko na bless. Aki mtu unitolea tu kitu. Na koja tu set usifikirie ati najua ni fan yangu. Na maybe hauna. Lakini kitu moja ndani ya roho yako unani like. Maze hiyo prayer unafanya maze ni jazz yangu yote. Please maze continue. Na mimi kitu moja na wa promise yake fans wangu. This is a new era. Nyinyi jamaa mmenitoa chini mkaniamsha hivi, nilikuwa nimedunda, mkanichukua mkono mkanisimamisha, mkanishow Dmore tembea. Na mimi sikudanganyi, ende kwa YouTube channel yangu. YouTube channel yangu, Buda, wacha zile kucheka ulikuwa unacheka, utacheka times 2. Ai, juu sasa kitu moja, kuentertain.
Utawa entertain vinoma.
That is my field. Hiyo ndio nilifanyaga.
Hebu iseme venye inaitwa kwa sababu nasikia kuna wakata unawaita aje na hiyo Kiswahili yako?
Oh, nini, Hawa watu watapeli.
Waka Watapeli.
Ah, watapeli Ah,
Nilikuwa nasema wakatapeli. Sijuangi Kiswahili.
Au sijali. Kiswahili ni ngumu.
Ni ngumu.
Na ilitoka Vilembekwezi,
Nasikia hapo ukisema vibwekwezi. Vilembekwezi ni nani?
Watoto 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 wako.
Vilemba.
Ah, hizo si vilemba.
Vilembwe.
Vilembekwezi. Hata mimi zetu ni wenye lugha wako hapa.
Wako hapo,
Alafu unajua hiyo na nini nasikia ilitoka hii hapa hivi. Ilitoka ile side ya huko. Ikakaa hivi na ocean ikalanda hapa hivi.
Ilikuja na meli.
Ilikaa na meli mpaka hapa. Sisi tukaichukulia tu. Kufika mtaani Dimore akaichange. Ikakuwa ni Sheng sasa. Lakini bado Kiswahili unaielewa. Mimi najua mko wengi mtaani, hata Coast, wengine hata mko majuu. Yaani mko kile all over, my friends.
Sema hiyo YouTube channel.
YouTube Channel yangu ni Omosh Kizangila. Narudia, Omosh Kizangila. Na vile umesema kuna watapeli wengi sana. Ndio kuwawahi ni hivi tu kidogo. Buda, unafanya hivi fani yangu. Unaenda kwa nini? Instagram. Ukienda kwa Instagram, Mimi.
Unajiita? Instagram.
Instagram bado najiita, sorry, yeah, thanks.
Yes.
Instagram najiita Omosh Kizangila. Bado ni Omosh Kizangila. Hata ukienda Twitter ni Omosh Kizangila. Facebook Omosh Kizangila. Yaani mimi ni Omosh, hiyo ni label yangu. Na wewe ndio ulifanya nipate hiyo label. Wewe fan yangu. Ndio ulifanya gaje, lazima tu nikasikia tu raha yako ku entertain. So ni Omosh Kizangila. Sasa ukienda kwa nini? Kwa Instagram unaenda pale kwa bio. Inakupatia link, inakupeleka teke teke, mtu wangu kijamos kijamos mpaka kwa YouTube channel yangu. Hiyo ndio yangu. Hizi zingine ni uongo, hakuna tukis. Hiyo ndio yangu Kizangila.
Ni
Ni watapeli hao wengine wote. Juu kitu moja iko hivi, hawana tirio. Tirio nikimaliza ni material. Hawana kazi yao ni kudandia, hawana content, kazi yao ni kudandia.
Hawana content. Hawana
Lakini watadandia yangu. Yangu ni yako dadi. Na ni yangu mimi na wewe, manake mwaga na believe lazima ucheke. Umetoka wax mazee, umetaya kidogo ndio huyo. Unasikia tu relax kidogo, enda tu kwa YouTube channel ya Dimore. Urelax kidogo. Mazee at least ucheke. Kuna mtu mmoja kwa hivi, mwaga najua a laugh a day creates another day.
Very true.
But you guys made me have a smile again. So why should I give you what I have? Na hiyo ni comedy Sheng kibao. Master ndio huyu.
Kabisa. Wewe ndio master.
Ah, unauliza master.
Kwa hivyo umewa promise utakuwa una drop ma content hapo kwa YouTube channel yako.
Nitakuwa na Twa. Na kidogo kingine. Twa. Twa. Twa.
Kwa hivyo waende hapo wa subscribe Omosh Kizangila kwa YouTube channel.
Yes.
Na watakuwa wanapata content zako. Omosh pia tunaendelea kuambia mtu tunajenga. Unaona tunajenga. Na mtu yote anaweza kuwa tu anataka tu kusaidia bado Kizangila, na najua mnaweza msaidia saa hii. Ndio hiyo paybill iko hapo. Iko hapo, so ile tu yenye tuko nayo 50, wa thao, wa 10K, wa 20, wa 100, wa milioni, Wote tuta appreciate vizuri na nitakupeleka mpaka kwa mjengo tuwaonyeshe the process, si ndio?
Ah, wote tu. It's true.
Sasa subscribe to my YouTube channel Hiram Maina aka Kamuhunjia, na Mungu akubariki. Wadau, wadau, hamjambo. Kwa majina ni Hiram Maina hapa aka Kamuhunjia, na tuko Diani Ukunda, South Coast, na tuko na CEO mwenyewe wa Heroes, wa Zero Hero Properties. Na habari yako?
Njema, lakini uhali gani?
Uhali gani? Uhali sawa ama hakuna kitu kama hiyo?
Njema kabisa.
Oh, njema kabisa.
Kaka.
Unajua mimi Kiswahili inanisumbuanga sana. Lakini tunajaribu, tunajaribu. Uko aje?
Inshallah, inshallah, inshallah.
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 Uko aje, uko aje?
Ah, niko mzima, nashukuru. Of course hapa ni kujibamba.
Hapa ni kujibamba.
Na tunashukuru sana, mambo iko sawa. Tangu tufike hapa Mombasa ama South Coast, Diani, tuko sawa. Environment is cool. We cannot complain. Hapa ni kujibamba tu.
Kujibamba sasa.
Kuenjoy. Of course relaxing.
Umeogelea kwa maji?
Sana kwanza nimeenda hadi kule kwa island.
Kwa island.
Yes, alafu tena nikaswim kidogo. Of course.
Sasa nataka viewer ajue tuko hapa kwa sababu ya nani. Hatungekuwa hapa kama sio Top Choice.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Si ndio?
Ni kweli.
Top Choice Travelers wao ndio wametuleta hapa. Wakaamua tu wa appreciate Kizangila mwenyewe na of course sasa timu yake Kibunja.
Kamuhunjia mimi hapa.
Ni kweli.
Na of course not forgetting Zero Hero, na ni wewe sasa unasimamia.
Kabisa.
Kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya kwa maisha ya Kizangila.
Kweli kweli.
Kwa sababu viewer anajua tu venye ile story yenye tulikuwa tumeficha Omosh pale alikuwa na shida na ukacome through.
Ni kweli.
Kwa sababu ukacome na ukamsaidia, ukampatia land. Na unajua land ndio kitu muhimu sana hata kuliko pesa na nini.
Kweli kweli.
Maana saa hii tunaweza sema Omosh ako na place yenye anaweza ishi sasa.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Na saa hii tunamjengea.
Ni kweli.
Sasa nataka tu utuambie tu hiyo idea ya kupatia tu Omosh na kumsaidia mpaka unampatia land.
Ni kweli. Ni kweli.
Juu si mtu yote tu anaweza patia mtu land. Unaona?
Kweli.
Hiyo idea ilitoka wapi?
Asante. Hiyo swali ni mzuri na Omosh ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu kwa miaka mingi na Omosh amekuwa sometimes akinifanyia some adverts. So ninamjua, namjua vizuri. Mtu ambaye najua ni mtu ana bidii, mtu najua ambaye anajua kufanya kazi zake. Na ukifika ni upande wa talanta ako sawa. Ni mtu ambaye amepewa kipawa cha katika eneo za michezo ama uigizaji. Na vile wakati nilipoona video ambayo wewe mwenyewe ambayo mlikuwa mmefanya interview na yeye pamoja, hapo mbeleni alikuwa ananizungumzia, ananiambia anahitaji msaada wa chakula pengine, anasema kwangu hakuna unga, sio unaweza ingilia.
So ulikuwa among ya wale watu wenye Omosh alikuwa anasema anaomba ile tu kitu mtu ako nayo.
Ni kweli. Na sio mara moja ama mara mbili ama mara tatu, lakini si unajua mtu unafikanga mahali unasema, ah, huyu mtu bwana kila wakati kumpatia pesa. Unajua tena ni ngumu pia mtu patia mtu pesa kama hajakufanyia kazi.
Kweli.
Especially tumezoea hivyo.
Kweli.
Nasema ya kwamba jifunze kufanya kazi uweze kupewa. Lakini katika tu ile moyo wa kusaidia ndugu yangu, ananiambia hana chakula, namsaidia. Lakini kama vile ambavyo nimesema katika interview nikaiona, nikaona kweli huyu rafiki yangu ni kweli anamaanisha ako na shida. Unajua huwa ananiambia ya kwamba hakuko sawa, lakini huwa hatuzungumzi into details, hatukuwa tunaongea into details. So ni ile tu kama niko na kitu kidogo namrushia, so mambo inatulia, ama tunakaa kwa muda kama hatujaongea. So wakati niona hiyo video nikaona kweli huyu jamaa, maana ni jamaa namjua, I know the potential of this guy, the best thing I can do ni kujaribu kumsaidia. Lakini ni kweli niliona video, hata mimi kwanza nikaiassume kwanza. Unajua ni actor.
Ni actor.
So naweza assume pengine huyu jamaa ni acting bado anafanya.
Anafanya.
Ile hali ya kulia ama nini. Lakini asubuhi ya ile siku ya Valentine hapo, kuna rafiki yangu pia mmoja pia wanafanya kazi na yeye anaitwa Kibunja. Kibunja ndiye alinipigia sasa asubuhi na mapema sana. Akaniambia, sasa CEO, mimi nilienda kutembelea huyu rafiki. Lakini kabla anipigie, nilikuwa nimempigia wakati niona video nilimpigia Kibunja. Nikamwambia Kibunja, nimeona Omosh kwa interview, amefanya interview na bado analia anasema ateseka. Hii mambo unaijua ama ni PR tu? Akaniambia wacha kesho, which was on Saturday, niende nimtembelee nione namna gani. So alipoenda, so he confirmed to me on Sunday morning, that was on Valentine's Day, ya kwamba it is true, this guy is really suffering. So na mimi nikamwambia wacha tuone tutafanya nini next week. So hiyo wiki ambayo ilikuwa inaanza hiyo siku. Lakini hiyo kitu ikanisumbua hivi, nikashindwa huyu jamaa nitamsaidia namna gani. Sasa mimi nilianza kutafuta solution. Nikasema naweza mfanyia ka shopping kidogo, at least mboost kidogo. Lakini wakati nilitazama hivi nikaona the best thing you can do is to empower this guy. So na of course unajua mimi ni mzee wa boma pia na watoto na mke. So nikaona ya kwamba I know how it feels wakati mtu hana uwezo wa kulipa nyumba. Na katika hiyo historia unasikia ya kwamba ni mwaka mzima hajalipa nyumba. And that is very serious. That is very serious. Kaona pia analia, watoto hawajaingia shule, sijui nini. Nikaona sasa let me empower this guy. Hapo hapo nikapigia Kibunja nikamwambia the idea I have. Nikamwambia idea ni kwenda kumuona na ile kitu mzuri ni kwenda wakati wa Valentine. So hata nilikuwa nimesema mke wangu nitampeleka mahali out. So sasa nimwambia sasa wewe ile out tunaenda kwa Omosh.
Kwa Omosh.
So after the service tulipoenda service kwa church, tukatoka kitu kama saa 6 hivi, tukaongea na ndugu yangu Kibunja, tukachomoka.
So ideally I knew the best thing I can do ni kumpatia shamba, lakini sikumwambia mtu ambaye anaitwa Kibunja. So tulipoenda tukampata Omosh. Alikuwa pale, ni kweli tukaongea mambo mawili matatu, kuna maka shopping kidogo, lakini muuliza swali tu kama ako na shamba. Maana angekuwa na shamba singempatia shamba. Hii singempatia shamba.
Kweli kweli.
So maana sasa tungetafuta solution ya kujenga basi. So lakini kwa sababu hakuwa na shamba, niko na mashamba mengi, lakini nikaona ya kwamba ni vizuri nimtafutie shamba ambayo iko Nairobi. So mahali ambapo pia anaweza toka hapo aende shughuli zake za kila siku, na maana yeye ni mkaaji wa Nairobi. So nikaona niko na shamba pale Maraa. Nikaona sasa nichukue ploti moja nimpatie, tena nikusanye watu kadhaa kadhaa tuweze kumjengea nyumba. Hata kama ni ya mabati, si afadhali apate mahali ambapo hataweza kulipa kodi.
Kweli kweli.
So wakati tulienda pale, akasema hana shamba, sisi tukampatia shamba. Tukaenda shambani pia tukamwonyesha, akasema hiyo shamba iko sawa. Nilimuuliza mara tatu, Omosh, hii shamba, kabla niseme chochote mambo ya kujenga, nataka kujua kama hapa mahali unapapenda. Akasema hapa pahali ninapapenda. Nikamuuliza Omosh, na tukisema tukujengee, would you like us to build a house for you here? So sikukuja na maneno yangu, niliconfirm kwanza kwake.
Ni yeye mwenyewe alijisemea.
Yeye mwenyewe akaconfirm, akasema ni kweli hapa nijengeeni, hata mkiwa na uwezo wa kujenga nitaweza kuishi hapa. At least akasema, akaconfirm vizuri ni kuwa ya kwamba akishajengewa hapa, of course, si unajua bado miaka inaenda, huwezi kuwa kila wakati unalipa kodi, retirement ndio hii inafika, ule wakati hauna nguvu.
Ni kweli, kweli.
So mimi niliangalia hayo maisha tena nikaona ya kwamba akishapata nyumba, zile pesa ambazo anapata ni za chakula ama za mambo mengine, so lakini sio mambo ya kulipa kodi. Na maana wale ambao wanatazama wanaweza shuhudia ya kwamba ikifika mwisho wa mwezi inakuanga na matatizo sana, wengi wanakuanga na stress sana.
Kweli kweli.
Kwa sababu sasa unaona ya kwamba wengine analipa 10,000, wengine 5, lakini pengine huna hizo pesa, na landlord ikifika tarehe 5, wengine wanalipa tarehe 5, inakuanga stress, anakuja kubishia mlango, wengine wanafungiwa nyumba, wengine wanafukuzwa kwa maploti. Kama mimi mwenyewe nimewahi fukuzwa kwa ploti juu ya kukosa kulipa ama kukosa uwezo wa kama mimi bwana, bila uwezo wa kulipa nyumba nishafukuzwa kwa ploti.
Ushafukuzwa.
So ndio nasema hiyo solution ndio tulikuwa tunataka kuleta, na finally Omosh akapenda mahali hapo, tukamtangazia shamba ni yake, na juzi tu ambapo ndio ilikuwa Friday, tulikuwa na ground opening, na asante kwa sababu kuna hii kampuni inaitwa Sangtimba, maana they chipped in wakasema ya kwamba watasaidia upande wa ujenzi. Lakini pia tukaongea na madam, huyo madam CEO, nikamwambia maana kuna watu wengi wanataka kuingilia, wanataka kumpatia support. Let us keep the forum a bit open so that we can be a blessing even more to our brother. So and that is how we decided, tukaanza sasa kuleta watu pamoja, and we have good news because many people are coming on board. Hata saa hizi tunapozungumza ni watu wengi sana wanakuja, tuendelee na kujenga. Na tukishamaliza hayo tutakuwa sasa na handing over ceremony. Kwambia Omosh na kushukuru Mungu ya kwamba what we wanted to achieve tumeachieve. And we thank God, so far so good. Na kupitia hapo tunasema ya kwamba wale watu ambao wanatutazama bado uwezo unahitajika. Kama mtu ako na uwezo, usaidizi unahitajika. Kama bado uko na uwezo, uko na cement yako, uko na roli za mawe, uko na changarawe, bado kuja katika uwe baraka katika maisha ya Omosh.
Unahitajika. Kweli.
Na wacha nikwambie kwamba kile kitu ambacho tunaweza fanya ni kumuonyesha, ni kumfanya akuwe stable kidogo, ili sasa tumuonyeshe njia ya fishing. Tukishamaliza hapo, tumuonyeshe njia ya kufanya kazi. Kama ni kazi, tutajua ya kwamba kazi itatoka wapi. So hatutamwacha. Hata tukimaliza kujenga, hatutamwachia hapo.
Hatutamwacha.
Bado tutamshika mkono. Makampuni mengi sana kama haya ambayo inaleta msaada, mengine yatampatia kazi. Kwa hivyo hatutamwacha. Ni vizuri ni confirm hivyo ya kwamba we are not done with him. We are going to walk this journey together until he is empowered.
Kweli.
So if you are here and watching us, bado leta msaada wako, leta msumari, leta mabati, leta nyundo. Hii tukija pamoja, huyu ndugu yetu tutamjengea. Na tukasema ya kwamba familia ni mbili.
Kweli.
Itakuwa very unfair kujenga nyumba moja.
Lazima sasa hizo ni nyumba mbili.
Sasa hiyo inaitangwa demand.
Ukweli.
The situation has demanded two houses.
Two houses.
Because the families are two. Ukipea yeye nyumba moja, bado hujamsaidia.
Hujamsaidia.
Sasa utaweka familia gani hiyo? Hiyo ingine bado tumeiacha katika hali ya kulipa kodi.
Kweli.
So tuko na ile idea ya kujenga nyumba mbili, moja tunajenga hapa Maraa, hiyo ingine tunajenga ushago kwa kina Omosh hapa Thika. So wale watu wanatutazama, tafadhali tushikane mkono, twende pamoja, ndugu yetu asaidike. Na kuna msemo wa Kikuyu unasema ya kwamba mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia kĩ? Ngwatio.
Ngwatio.
Unaposaidia mtu ambaye ana shida, hapo ni kama kukopesha Mungu.
Ni Mungu. Unamkopesha.
Unakopesha Mungu. Kwa hivyo katika hii hali tunaona ya kwamba ndugu yetu tunamjengea na nini, kile kitu tunafanya ni Mungu tunakopesha katika maisha ya huyu jamaa.
Kweli.
Maana siku moja tunajua ya kwamba upandacho utakivuna.
Utakivuna.
Tunajua ya kwamba all these things we are doing, it is not for granted. We shall surely harvest.
Harvest.
Na wakati unapanda, ni kama ile hali ya mbegu. Huwezi kosa kupanda wakati season imefika. Tuseme mvua imenyesha, ukikosa kupanda hautavuna.
Hautavuna.
Utavuna nini?
Kweli,
maana kama ni mbegu ulikula. So ndio tunasema ya kwamba hiyo mbegu uko nayo iweke katika maisha ya mtu mwingine, kama hali ya Omosh. Panda hiyo mbegu. Ni season ya kupanda. It's a season to invest in that area. So wakati wa harvesting ikifika, of course, my friend, You know our God is not unjust.
Na wakati you will harvest. Ukweli.
Watu wanaona watu tu wanapatiana vitu. Watch their space.
Ukweli.
Hawa watu, if you impact the life of another person, I'm telling you, our God is not unjust.
Mungu,
Na sisi Anatukujia na njia zingine.
He will come through. Ukweli.
Na ni kweli.
Si unaona sasa tuko Mombasa?
Na sasa si unaona bwana. Tumelipiwa matikiti ya ndege hapa ya kuja na kurudi.
We are Enjoying.
Na I'm telling you. Actually, let me confirm ya kwamba hata chakula tumelipiwa.
Everything.
Kila kitu, hata maji.
Mi hakuna Kitu nimetoa.
Nakwambia.
Hakuna. That one I can say.
And I'm telling you, hata kiremba. Ni kweli. So I'm telling you, Top Choice, God bless you so much. God bless you.
And we Appreciate you pia wewe, Mr.
Ni kweli.
Israel, for the good work, because pia kama sio wewe, bado tungekuwa tu pale pale tu penye tulikuwa tunaanzia, where you came through, na kama sio wewe sasa tungekuwa tunajengea Omosh.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
So we appreciate you na tunasema pia Mungu akubariki na nitakutafuta, nitakutafuta na tutafanya a good interview, an inclusive interview about Zero Hero Properties Limited, ili pia tujue tukitaka kukutembelea tutakuona mpaka wapi.
Thank you. Thank you. Ni kweli. Thank you, thank you. Thank you. Ni kweli. Ni kweli.
But for now tunataka pia tu appreciate Top Choice for your good work. Tumefurahi, tunajibamba na God bless you. So Subscribe to my YouTube channel, Hiram Maina aka Kamuhunjia, and remember, the heart that gives is the heart that receives.
Kabisa.
Bye bye.